Kwenye pitapita zangu katika mitandao ya kijamii nilikutana na mjadala ambapo watu wengi walikuwa wakiweza kujadili kuhusiana na mpenzi wa Kylian Mbappe ambaye ni transgender, ikiwa na maana ya kwamba mwanaume ambaye aliweza kubadilisha jinsia yake na kuwa na jinsia ya kike ndiyo mpenzi wa Kylian Mbappe. Hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mwanadada huyu ambaye aliweza kujibadilisha jinsia kutoka kuwa mwanaume na kuwa mwanamke. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Mwanamke huyu jina lake kamili anaitwa Ines Loan Rau. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1990. Alizaliwa pale katika jiji la Paris nchini Ufaransa. Hivi sasa ana umri wa miaka 33. Inasemekana kuwa wazazi wake wana asili ya kutoka pale nchini Algeria, na aliweza kuzaliwa akiwa mwanaume kama ambavyo wanaume wengine wanazaliwa, kama ambavyo wanaume wengine rijali wanavyozaliwa, lakini alikuja kubadilika alipoweza kupevuka. Wakati wa ukuaji wake alipenda sana kuweza kutazama show mbalimbali za wanamitindo kutoka mataifa mbalimbali. Hakika alipenda sana akiwa mkubwa aweze kuwa mwanamitindo. Tena badala ya kuwa mwanamitindo wa kiume, yeye alipenda sana kuwa mwanamitindo wa kike, na watu ambao walikuwa wakiwafuatilia walikuwa ni wanamitindo wa kike. Alimpenda sana mwanamitindo kutoka pale nchini Uingereza aliyefahamika kwa jina la Caroline Tula Kosei. Ndiyo mwanamitindo ambaye aliweza kumuinspire mpaka yeye akaja kuwa mwanamitindo mkubwa kweli kweli pale nchini Ufaransa. Alipoweza kufikisha umri wa miaka 16, aliamua yeye mwenyewe kwa akili yake timamu kwenda kubadilisha jinsia kutoka katika jinsia ya kiume na kwenda kuwa jinsia ya kike. Kwa Kiingereza inafahamika kwa jina la transgender, ambapo kwa 100% mpango wake uliweza kufanikiwa kujibadilisha jinsia, wakatoa jinsia ya kiume na ikabadilishwa ikawa ya kike. Upande wa matiti akaweza kufanya upasuaji vyema kweli kweli na akaweza kupata matiti, akaonekana kabisa kama mwanamke. Lakini kwa upande wa sura ndipo alikuja kumaliza na kuwa moja kwa moja mwanamke, na hapo akaanza rasmi kuwa mwanamitindo. Na wanamitindo alianza mnamo mwaka 2013, ambapo ni kitu ambacho kilikuwa katika ndoto yake kuja kuwa mwanamitindo bora kweli kweli pale nchini Ufaransa. Ines Loan Rau aliweza kushiriki katika mashindano ya wanamitindo pale nchini Ufaransa katika jiji la Paris, ambapo kutokana na muonekano wake aliweza kupendwa na watu wengi kweli kweli na kuibuka na ushindi. Aliweza kuwa gumzo kubwa kweli kweli pale nchini Ufaransa na majarida mbalimbali, lakini pia vyombo vya habari mbalimbali pale nchini Ufaransa viliweza kumwandika yeye mwanaume ambaye ameweza kujibadilisha jinsia na kuwa mwanamke, akaweza kushinda katika mashindano ya umodo pale nchini Ufaransa. Aliweza kuwa maarufu kweli kweli akiwa kama ni mwanaume wa pili aliyewahi kufanya hivyo kutoka pale nchini Ufaransa. Alianza mahusiano na mchezaji bora kweli kweli, mchezaji kijana wa timu ya taifa ya PSG. Hapa anamzungumzia Kylian Mbappe mnamo mwaka 2022, ambapo waliweza kuonekana katika maeneo mbalimbali ya starehe wakila bata, yeye pamoja na Kylian Mbappe. Vyombo vya habari mbalimbali pale nchini Ufaransa viliweza kuripoti habari hizo ya kwamba Kylian Mbappe ana mahusiano na mwanadada huyu, naweza nikamuita mwanadada kwa sababu tayari ameshaweza kubadilisha jinsia, ameweza kukimbia majukumu. Hakika kwa upande wa Kylian Mbappe, yeye hajawahi kuposti katika ukurasa wake ya kwamba ndiyo mpenzi wake, lakini picha ambazo zimeweza kupatikana akiwa na mwanamke huyo katika sehemu mbalimbali za starehe wakiweza kuenjoy, hakika zinadhihirisha ya kwamba hao ni wapenzi. Na majarida, lakini pia vyombo vya habari mbalimbali pale nchini Ufaransa vimeweza kuthibitisha kwamba wawili hao ni wapenzi. Je, mtazamo wako ni upi hasa kwa mwanadada huyu Ines Loan Rau ambaye alikuwa mwanaume lakini akajibadilisha akawa mwanamke? Je, mtazamo wako ni upi? Lakini pia mtazamo wako kwa upande wa Kylian Mbappe. Je, Mbappe ambacho anakifanya ni sahihi kuweza kuwa na mahusiano na mwanamke huyu ambaye ana umri miaka 33, lakini yeye Kylian Mbappe ana umri wa miaka 24? Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.